Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, abonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara nne mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara, pia kwenye kombe la FA ukiweza kushuhudia wakichukua mara mbili mfululizo, na kwenye klabu bingwa barani Afrika umeweza kushuhudia mambo ya kuwa vizuri, akaweza kutolewa na Jwaneng Galaxy kwenye hatua ya awali kabisa na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho. Sasa unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara pia yenyewe inaendelea vizuri kabisa, na Wekundu wa Msimbazi walikuwa wanaanza kwa kusuasua, ukiweza kushuhudia wakaweza kufukuza kocha wao Didier Gomes da Rosa na wasaidizi wake wawili. Kwa hiyo wakawa wanatafuta kocha mwingine mpya, na rasmi kabisa walipata kocha hapa, nazungumzia Pablo Franco. Sasa unafahamu kwamba Ligi Kuu Tanzania Bara ilikuwa imeweza kusimama kuweza kupisha michuano ya kufuzu kombe la dunia, na Tanzania ilikuwa ni miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zinatafuta nafasi hiyo. Kwa hiyo ligi ikawa imesimama. Sasa kurejea kwa Ligi Kuu Tanzania Bara na kocha mpya Pablo Franco ikawa ndio mchezo wake wa kwanza kabisa kuweza kushuhudia Wekundu wa Msimbazi ikiweza kucheza namna ambavyo amekuwa akiweza kuona kwenye video na nini. Sasa ilikuwa ni rasmi kabisa akiweza kukutana na Ruvu Shooting. Kwa hiyo mchezo ukaweza kupigwa pale kwenye dimba la CCM Kirumba mkoani Mwanza. Sasa unafahamu shughuli ya Ruvu Shooting wanapokutana na Simba wanakuwa na kamia mechi kweli kweli, hususan pia wakipambwa na msemaji wao. Hapa nazungumzia Masau Bwire ambaye wiki nzima hii alikuwa akiweza kutamba kwamba anakwenda kuwakondesha mashabiki wa klabu ya Simba kwamba anaenda kuwatembezea kichapo, lakini mambo yameweza kubadilika baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kukamilika, huku Wekundu wa Msimbazi wakiweza kuondoka na alama tatu wakiwa na mabao matatu, huku Ruvu Shooting wakiwa na bao moja, na ndio inakuwa ni mchezo wa kwanza Wekundu wa Msimbazi kuweza kufungwa. Yani toka michezo hii ianze kucheza ya Ligi Kuu Tanzania Bara, Wekundu wa Msimbazi nyavu yao ilikuwa haijawahi kuguswa. Kwa hiyo leo hii bao moja amepata Ruvu Shooting ndo ameweza kulifunga. Kwa hiyo Bwana Haji Manara pia ameweza kufunguka baada ya dakika 90 kuweza kuona mabosi zake wa zamani wakiweza kushine kwenye dimba la CCM Kirumba na kuweza kuongeza pale kwenye idadi ya msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nazungumzia kwenye upande wa pointi. Sasa hivi Wekundu wa Msimbazi anakuwa na alama 14 akiwa anashika nafasi ya pili, kuda Young African akiwa na alama 15 akishika nafasi ya moja tofauti ya alama moja. Sasa Manara na nukuu kile ambacho alichokisema, anasema kwamba kwa mpira huu niliyouona hakuna kilichobadilika. Unaona bana, yani anasema kwamba mpira ambao ameuona na mpira uliopita hakuna kilichobadilika, kwamba kwa hiyo kocha Pablo Franco hakuna ambacho alichokiongeza. Anasema kwamba naona wakibutua tu, yani akiona kwamba wanacheza mpira wa kubutua tu, Ruvu hawakuwa vizuri makocha leo naona, anasema kwamba Makolo kumlazi Makolo leo naona mgonjwa kanywa uji, yani akimaanisha kwamba leo anaona kwamba Wekundu Msimbazi wamepata kama vile mgonjwa amepata haweni baada ya kipindi kirefu ambacho alikuwa akiweza kuumwa. Kwa hiyo leo ameweza kunywa uji, yani kimaanisha leo Simba wameweza kupata ushindi mzuri baada ya kipindi kirefu cha hapa katikati, baada ya kuweza kuwa wakishinda goli moja ama wakati mwingine kuweza kutoa sare. Hebu naweka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment kuhusiana na taarifa hii. Unadhani Manara anachokiongea ni sahihi kwamba Simba amepata aweni kwenye mchezo?